Aya, going live in 3, 2, 1. Ghetto Dreams tumekam na ingine 008. So unacheki. Hope umechemsha chai yako. Nikuwe warm vizuri juu tunapiga 1 hour of educating each other. So unacheki. It's your boy C4. Tuna keep it locked in, si ndio?
Mimi na hope manze umeka snack yako hapo hivyo uko unakula kula kiasi hapo hivyo juu hapa na notebook yako kwa umetayarisha juu hapa manze tuna speak facts manze na vitu zinaendelea kwa hii ghetto na pia upper level ni guns hapa hivi na napiga na kapa
Yes teacher. Si ndio?
Au, au. Ni boy wenyu hapa Domain na tena tuma au, au.
Ati nini?
Unajua ni gani hiyo?
Ah, ni mbaya.
Ai, hiyo ni wale wa onya onya. Unajua doba, doba ni dead.
Chameleon.
Ni boy wenyu tena hapa Domain tumekuja na 008. Na I hope bado mnaendelea tu kulike, kusupport, na thank you for giving us your time. Stay locked.
in.
Tukikuja tukifungua kama vile tunaweza fungua Biblia. In the beginning tunaanza like this. Wewe wiki yako imekuwaje?
In the beginning of the week, starting from Monday. Mi Monday yangu imekuwa fiti, Tuesday yangu poa. Thursday ndo kamedunda kidogo jo.
Ulinyeshewa tena, unajua upendangi maji.
Kunyeshewa mani mavidevu.
Ay na bro na si nimeona
Ugeuzi hiyo.
Bro.
noti yako mzee umeandika feeling unwell. Kwani ulikuwa msick ama nini?
Buda, nilivamiwa buda, unasema nini jo?
Ama ulikuwa unanyesha nini?
Si mzee, mi bana nilifanywa mbaya.
Lakini hizo amount. Sasa una feel unwell.
I'm feeling unwell but with
With 27 others.
time na recover pole pole, but wiki yangu nimelearn some few things. Nimelearn kasheshe bana jo inakuweka kwa ngori, ulimi yangu uletea ngori manze, unacheki?
Inaweka kwa noma.
Ikakuwa noma kabisa.
Fire si fire.
Wewe wiki yako imekuwaje?
Ah, sawa mimi sinajua wiki yangu tu lazima tu mimi nayo. Lazima nipige pige mazoezi, unacheki.
Halo. Halo.
Lazima nipige pige mazoezi ningeingia hivi gym kiasi.
Watembeshe kwanza chini.
Tengeneze tengeneze misuli.
Halo, halo.
Ni mbaya.
Sijui hadi kama umeona. Yes, umeona hadi ni nimeshape shape kichwa.
Halo, halo.
Ah.
Ni mbaya kweli, ni mbaya.
Ni mbaya.
Ni maso.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Jo, mi hadi mi wiki yangu jo, mi nina attend function fulani hivi.
Na yako mzee.
Ilikuwa inaongelea like kujijenga, unacheki. Na kujimaintain. Kama vile Boys anasema, keep fit manze. Hata kasi yuko fit vile, unacheki.
Unani? Bro, hizo ni gani unaanza?
Ah, bro uko fit manze.
Ni rada.
Bro, so bana jo, alafu pia vile tu wanasema una keep fit your design. Jioni time kanaweza masaa inaweza kanaweza kurukia usikie ni masaa kutoka trrr. Hiyo ni masaa ku siaka, unacheki?
Kama vile alishinda, ni mafuta tu kalishindwa kukimbia.
Bana jo, unaona mbio ilinilemea kidogo.
Walikugota kiasi ya kichwa.
Bana niligotwa jo, ukidhania kofia nikiwatolea mtashangaa jo. But yote tisa yenyewe to stay fit bana jo. Na mimi naanza gym kwanza for the next week buda.
Lakini bro, walikugota wapi?
Iko kofia hapa ndani. Iko kofia buda.
Wewe ni black eye.
After show na show.
Blackhead. Lakini majamaa jo. Pia mi kuna hii wiki jo. Nilipatana na msee fulani. Kumbe ni msee tu nini. Alikuwa anadai ati tupige nini? Ati collab. Kumbe msee haja nini? Ako yuko serious. Sasa ikabidi tu mimi ni nimwache hapo hivyo.
Buda.
Msee ameniitisha ne kitu serious ni nini? Kidogo msee ananiambia mimi rekodianga simu. Kwanza hii ndio studio yake, unacheki. Msee hadi anayo experience ya mic, unacheki. Na mimi naona hii design ya kuchukulia nini muziki rahisi.
Lakini
Unajua pia nini sound ya nini ya muziki pia quality ya sound pia ina push doba.
quality ya sound.
Hakuna wenye tu sasa utasema tu unapigia doba nini kwa na simu.
Na simu.
Unajua ina dori jo.
Na dori, si ndio? Lakini pia okay, in a way pia anajijenga, unacheki. Ameanza like okay, huwezi anza kuzaliwa kama umekimbia.
Alikuwa anapigia wapi?
Siwezi mention hii area juu.
Si area like room, keja, studio.
Azi. Ewe naye. Wewe mzee kuelewa ni ngumu ama nini?
Alikuwa anapigia tu my windows tu.
Kijani kwake.
Kijani kwake. Lakini sasa shida yao jamani hii. Ni msee tu yani hataki kujibonga, unacheki. Yeye anabonga tu kila kitu itakuwa sawa. Lakini wewe venye unaona view, huyu jamani ule msee hataki, yani anajiambia tu lakini amekeni lakini anajituma, hiyo ni bie.
But ni bie kujipea hopes, unaona?
Ni bie kujipea hope. So wewe unasema vile anasema ati kila kitu itakuwa sawa. Ukweli lazima ikuwe sawa, unacheki. So hu boys
Lakini hautasema tu kila kitu itakuwa sawa na kuna kitu unafanya bro.
Wewe mi naona nafanya kitu.
As in, kama ingekuwa nafanya kitu
Ujue okay. Unaona ule nye ameamka akaingia kwa gari kwenda kazi na ule nye ameamka na mguu kwenda kazi, wote wamefanya same thing, si ndio? Wote wamefi.
Wamefika.
So usi undermine kazi yake, craft yake. Mi kitu naweza kuambia hapo hivyo mtaa. Kitu naweza kuambia hapo hivyo mtaa, unacheki.
mwambie aje.
Ish, Buddha, nothing comes easy, lakini lazima utoe jasho ndo ufike, unacheki?
Lazima urauke bana jo, late nights bana.
Wallahi la, unacheki?
Hakunanga rahisi dunia. Unaona? Bana, kujituma ni kitu ya maana. First thing, jitume, saja mbele, nini nini, piga swala yako asubuhi before utoke. Na pia
Na kuoga ni muhimu.
pia usafi ni kitu ya maana, unaona?
Usafi ni kitu ya maana sana.
Umesikia Domain?
Usafi siku hizi imebadilika. Usafi ni kitu ya maana.
Naona kijana safi,
Usafi ni kitu ya maana.
Safi.
Sana.
Budo usiniangalie hivyo. Unani admire ama nini?
Ah, unajua mimi nafurahiaga jo nikiona
Budo
Lakini pia
mori wangu
unani admire.
unajua okay.
akijituma.
Huyu msichana anani admire ama nini?
Unajua okay, si unaona like okay, pia hizi tenje zetu watu wanajishowcase social media, unacheki?
Tenje ni simu.
Sawa, tenje ni simu. Watu wanajishowcase social media hadi na hizo simu yenye tunadharau, huyu unasema narekodia doba na simu na bado ana make, unacheki? Like social media pia inaweza push content yako, unacheki?
Ina push.
Na pia mimi ndai kuwakumbusha hapo hivyo mtaa. TikTok we have a account Ghetto Dreams Podcast 254. Manze like, subscribe, like, share, repost pia.
Share.
Manze tu repost manze. Na nashukuru pia.
Walai jo. Bana unajua
Hey, buda unasahau all platforms manzi.
All platforms, hadi Facebook nyampendangi kwa wewe. Hadi tuko Facebook.
hadi tuko kila mahali kote kote. Buda. Kuna hii kitu bana juzi mfanyika huku jo.
Gani?
Kuna demu ya mori wangu fulani alichapwa juzi tenje maeria.
Eh, buda ongea na sauti ya chini bro, hadi sikusikii unasema?
Aliibiwa simu.
So ndani shout.
Shout tukusikie.
Eh bana jo, unakaa
Kuna denge wa morio wa mine amechapwa tenje juzi maeria.
Aliibiwa simu.
Poleni bana jo, alibiwa simu. Mecheki huo mdenge. But huo mdemu bana ni wale mademu. Nasema
Sauti. Utasema like
like financially wako juu kiasi, umecheki.
wanyonge ama.
sasa ni unalia shida on her behalf na ako na pesa.
So na try
Kuna pesa, najua hata ni
Okay, mimi tena naweza taka kuwakumbusha kitu.
sikia bana man.
Unaonanga like okay. Binadamu ni binadamu. Mimi nikiweza pata kiki ya kuniinua, ndaingilia story.
Sasa what are you trying to advise us? In short.
Advice ni wacha msepe ishi maisha yake.
Hey, mzee, no. On this my point. What are you trying to advise us?
Mambo ya
Mzee bana. Mzee ati sikia, ati ukipata kiki.
mambo umse anataka.
Si ni wanadamu.
Okay, umse ni clout chaser. Anataka turumie dem ya rafiki yake na ako na pesa.
Hakuna buda. Buda, it's not the right thing to do. Hata kama tunaishi huku kwa hizi nini zetu bana
Unajua hata ujamaa,
Okay.
juu.
hata kumalizia story msi.
Hakuna. Buda akaniambia aje?
Hebu malizia msi.
Zi, lakini hii ni kierere, clout chase.
Hebu acha malizia.
Ni kama umdem aliingilia story ya Njugush na dem yake kuachana na si mambo yake imuhusu.
Not the right thing. So mimi naingilia mambo yenyewe.
Mambo yenye kuhusu.
Malizia tu before
Niingilie mambo kwa sababu huyo dem alinini kwangu, umecheki?
Huyo dem ako na pesa, ashanunua tenje ingine. Alini?
Aliripoti kwangu.
Hapana.
Malizia hiyo story, wacha malizie ndio tujudge vizuri.
Sawa, malizie.
So huyu dem alikuja
We listen and do judge.
Wewe.
sikia ni story. Alikuja akanichapia aje, we Domain. Bana, hizi maeria zenyu nasikianga, si unajua nyinyi ni wa ghetto, sawa. Hizi maeria juu mimi, jueni dem ya mori wangu ule fulani ule mtopsha.
Mtopsha.
Mtopsha. Juu dem ya mtopsha anasema
Kwanza ni kuongea tu mtosha.
Lakini bana jo.
sikia, sasa tena hapo kugongeana inatokea
Mbona kuongea mtosha?
Hadi my guys, mimi support.
wapi? Hakuna kugongeana inatokea wapi hapo?
Hakuna kitu like unaona nini mimi na dem yangu, mimi sitaka umse akuwe rafiki ya dem yangu.
Yeah, no.
No.
Kama wewe ni best yangu, sasa pia nikuwe best ya goshodo yako, rada.
Alafu bro, mbona akwambia mtopsha?
Hapana. Wewe unataka ni
Kama yuko na kuchungia, kwani rada ni gani?
Ah, jibu swali yangu. Mbona akwambia mtopsha?
unaona? Mbona kwambia mtopsha?
Sikia, mtopsha kuwa karibu na cheki.
Mbona siwe karibu?
Tusikie mtopsha alikuwa shughuli.
Nyinyi wawili mimi na wewe mtopsha.
Mtopsha alikuwa shagla.
Mtopsha unagongewa.
We zae si hivyo. Mtopsha alikuwa shughuli zake, unacheki. So mamaza akasema, wacha nipige pige mandirojo at least natembeanga na mtopsha, machario na ning'amu.
Kidogo ameanza zile vako za kuingia T live nini nini. Kidogo ndio yote nje, kidogo unapatana na yeye, ana hadi maolipo bana jo. Olipo slippers. Ana hadi slippers ni manduru. Nikamuuliza rada. Ati simu yangu bana nimeibiwa bana jo.
Na mtopsha uko sawa na hii mambo
Uko sana hii mambo.
Mtopsha.
Ikufikie inafikia beshte yako.
Mtopsha ilishakufikia.
Yeah.
Buda, wachana usisikize hao, usisikize hao mtopsha. Zae buda.
Unajua pia, okay, talking about self building vitu kaa hizo. Unajua vitu kaa inaweza kudestroy pia kama hata unajibuild. Unajua unaweza kuwa unajibuild financially but yuko stable emotionally, unacheki.
Wala.
Okay, huyo dem ya mtopsha ako
Ni mtazata kuweka hizi, ni mdemu ya mtopsha mzee.
udem yenyu, acha mimi niseme tu kweli, udem yenyu.
Acha hizo. Acha hizo. We mtopsha huyo dem bado ni wako, si dem yetu, dem wako buda.
Na tulisema bro, udem anajiweza kichele ama.
Ndio, lakini wewe sikia.
Sasa ni mori yake jako na do.
Oya sikia. So hadi weka wewe ni bosi. Bosi ni tajiri. Sasa kama wewe unajua hawa fans tuko nao wote wote. Sasa hadi wewe kama wewe ni tajiri, bado tajiri urauka mangware, atafute kichele ndio isiwe isha, unaona? Na bado hakuna bosi mwenye anaweza toa do kwa mfuko hata ikuwe 20K, ati wacha nitupe juu niko na pesa. Bado itamuuma. So ule mdem bado ilimuuma hiyo tenje yake kuchapwa. Na kwanza kenye tena ilimuuma vibaya sana ni area ya chali yake jo.
Lakini mbona ambie wewe?
Kwani mimi si ndo right man wa mtopsha?
So wewe ni ile jeshi ya sub sub.
Acheni hizo, acheni hizo, acheni hizo.
Nipe sub sub bro, sub sub.
Zae, zae, zae.
Sub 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 sub.
Nipeni ingie.
Acheni hizo. Mimi ni right man wake.
Threesome ina bamba tu.
Hata mimi msee ukiwa right man nini, right man, nikiwa right man wako. Kuna vitu zingine jua zinihusu, unacheki. Siwezi ingililia.
Exact.
Sasa unaona wewe kwanza wewe ni bongo lala buda.
Ama aje?
Ndio maana yuko shule hizi kuchapia hiyo vako.
Tumia ubongo.
Unajua nyie mjanielewa. Ude msi ati alikuja kanitrace area kwangu. Ati akabisha sijui kijani kwangu.
Mimi nakumbuka ulianza na kusema udem alinitrace.
Oh. Buda. Sikia, buda sikia riba. Unajua hii story tena naweza wachia mpige.
Okay, cheki atuachane na mambo yenu. Afya zenu.
Wacha hii kitu kwanza ni nini sikia.
Iko tu sawa bro.
Iko tu sawa, mambo yenu.
Wewe na
Lakini huyu dem bado ni wa mtopsha, si dem yetu, si dem yetu.
Kitu si tunakatazia mambo ya watu wengine tusingili. Sasa hii anataka kutuambia si hataki kuingili.
Ndoa, achana na ndoa wenyewe.
On to we should go to the tukitu tumetuweka pale.
Tafuta ndoa yako mzee.
Ndoa yangu uko na ndoa yako kwanza.
Niko na ndoa yangu na ni yangu na bibi.
Ndoa.
Ati ndoa huyo ako na wacha niache kumulikisha.
Niko na ndoa yangu.
Uko na ndoa gani wewe buda wewe kwanza?
Niko na ndoa yenye si ya mtopsha la na yako.
Ama ni ndoa ya usiku yenye mimi sionanga tu fame wako?
Unaona? Hii ndio kitu tunakata. Unaona? Wewe unaingilia maisha wengine sana wewe.
Kawaida.
Hakuna. Mimi sioningi fame wa huyu jamaa.
Si wachane ni mambo yake.
Anasema kona ndoa. Kwani huyo dem ni wama ni wale wa social media mayolo wenye wa video calling?
Si ni sawa Mr. Intro manze. Naona uko extra leo.
Haiko bie. Mimi nakuanga introvert bado. Tell me ni extra. So wewe machaji uko area bana jo. Mkono mrefu isaidi tupunguze kidogo sawa? Heshima kidogo tu. Na tujengane youth for youth, advice ya youth man to youth man. Si ndio?
Alafu majamaa, kuna hii story fulani jo. Ai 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 ai. Sijui kama nyinyi mmesikia.
Ele, mimi nakuwa nyuma kwa hizi vitu.
Mzee afanyaje ka
Aya, hebu tuambie.
Kwani nyinyi mnaishingi wapi?
hebu rudia kwanza ati kuna nini? Ai, unafanya vitu gani hizo? Ai, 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 vitu gani? Acha utoto. Ai.
So ski bana jo. Sijui siku hizi rada ni gani.
Gani, hebu tuambie.
Hadi siku hizi watu wanatero nini church bana jo.
Kutero kwanza ni nini?
Jo, kuiba church.
Waambie, wajue kutero ni
Kwani
Kutero ni kuiba, yani kugandamiza, kuharibu.
nini?
Kazi za shetani tu mambo, si mnaelewa, kuiba, kuua, kwa hivyo.
mbona ufanye hivyo jo?
Acheni cheke kwanza. Poleni kwa hii bana jo.
Kanisa.
Oh, ski bana, kuna mchaji. Walichapa kanisa na wakakunywa hadi ile.
Waliiba kanisa. Oh, nimejua.
Kuchapa ni kuiba.
Nimejua maneno.
Wenyewe maneno, haya maneno ile.
Ki bana vijana mayutu huku tu wameenda kanisa.
Ai ni mbaya jo.
Hiyo kanisa inatumiwa like iko ni multi-purpose, inatumiwa pia ka place ya ma elders, unacheki.
Ma elders wanatulia huko.
Sasa ma elders walikuwa wameseize ni changa ama moratina hizo vitu. Sasa si vijana wakasema hii kitu inatuma iweze enda hivyo. Wakaiba, wakavunja church, wakuiba vitu ya maana.
Kwanza nini yao kwanza?
Nitonga hiyo Holy Communion ama nini?
Makali yao kwanza haiwezi lala.
Nyinyi wanakunywanga hii nitonga je?
Nini hiyo?
Wewe jua tu wanakunyuanga nini?
Hii stuff inakuwa kwa ni red hivi.
Wewe jua holy
Wewe jua tu.
Nitonga Ribena hiyo, unaitanga Holy Communion.
communion Rebina gani?
Sina hiyo kitu inakuwa Ribena ama
Huu nitoka wapi?
Ribena gani? Wewe uenda kanisa ama nini buda?
Ama unataka kusema ni damu ya Yesu.
Hiyo inaitwa Blood of Jesus.
Lakini si hiyo stuff si nini Ribena hii. Ama hujai kunywa.
Ni lazima ikuwe Ribena.
Hiyo flavor.
Kwani lazima junior kala lazima ikuwe Ribena?
Ama ni Fanta.
Fanta acha wewe unanisoma bana.
Lakini unajua alafu si kitu imefanyika place moja. Ni kitu nimesikia inaendelea.
Kwanza imekuwa mbaya.
Na ni continuously jo.
Ile design.
Ni mbaya hiyo design bana, paka unasikia bana, siku hizi watu hii bana, mtu anapotea kidogo nasikia amemaliziwa bana shughuli jo.
Bana, toi hiyo anapotea huku nje.
Alafu manza hii si poa hii. Unadiza unapata mtoto wa mtu amepotea. Mnamsaksua saksua hivi, mnampata mnamtafuta kidogo jo, mnasikia mtoto wako amenyure.
Mnamtafuta.
Alafu pia wazazi manze. Nini chungeni watoto wenu vizuri. Kwanza wadogo wadogo mnaacha wanaenda wanacheza cheza sijui wapi.
Sijui
Hataki
Lakini mimi
wapi.
kujibonga.
na hata kama bana ni drugs buda, siko ubaya. Nani ananyuria dogo?
Mimi nakwambia huku nje people are cruel. Ama ni cruel. Yaani watu ni wabaya.
Buda, unachukua mtoi tu unamnyuria tu.
Unamvunja mkono, unamfanyia sijui what.
Kwani? Ai, mtoto. Ileti.
Hata kama though tunaongelea like kujijenga jo.
Ai.
Hiyo vitu kaa hiyo ujijengi like usaidii like mbona ufanye hivyo mtu hii?
Hapo ujijengi buda. Ama unataka kuintroduce ile stuff fulani ya kidnapping inafanyika kama hiyo.
Usikii mimi naona like sasa tushatoka hiyo enzi. Kama kuna msanii anafanya hiyo.
Hiyo ileti.
Majamaa sasa leo jo. Nilikuwa tunaongelea huyu jamaa kwanza jo. Huyu mafuta mafuta hii hataki kufanya mazoezi. Namwambianga afanye mazoezi hataki.
Mi sido na siwezi fanya.
Buda.
Kwani nijitese ya kazi gani buda?
Sikujitesa. Mnaona okay, uki exercise una hadi future pia, piga hesabu ya future yako jo. Avoid hizi mashida za roho, ma cardiac, manini.
Ai. Buda ukiniangalia niko na shida.
Buda umenona.
Sasa hauna it
Umenona msee. Umenona mpaka uko na jezi. Nataka kuwa na jezi.
Bana buda, na hii jegi pia unaweza wacha nisiongee.
Haya, fanya zido.
Lakini haja gani jitese buda, ati narauka ngware na kimbia kimbia. Kwani sina kazi?
ni okay, unajua sahii like dunia sahii hatuko productive ka kitambo. Buda huwezi sukuma hadi mkokoteni. Na unatoka ati ghetto. Ni wa ghetto gani wewe?
Mimi
Wewe ni ghetto gani?
buda, sisi kuma mkokoteni.
Hakuna wewe.
Wewe.
Buda nyie wawili hivi hadi naweza waunua sasa usikie.
Natumia
Nini? Hakuna.
Hisi digo mzee. Hii ni kuunga.
hii ni mafuta.
Hii si digo, hii ni kuunga.
Hii mafuta mzee. Na nakwambianga msee, mimi nikiendanga morning run nakujanga na kuna na kushtua, utaki kuingia.
Hiyo kwanza hiyo vako ukate bana jo. 6 mzee amekuja bana na kustu, wewe acha hiyo vako bana.
Unajua kwanza hiyo njeve ndio inakufungua
Acha hiyo vako.
Okay, we si
akili msee.
Za.
wote tunajua kazi yako ni ile kazi ya kutulia. Unakula sana.
Bye, lakini hiyo vako hiyo jamaa za
Hiyo cholesterol zote msee, mbona
Unajua kwanza kitu ya kwanza ni msee anakula sana.
jo.
Hataki kuomba.
ni pesa yangu.
Alafu ugangi.
Wewe niambie hiyo mwili inasikia aje?
Buda, mi kwanza
Hata mwili imechoka na wewe.
hakuna. Mwili iko bie juu. Hadi chakula yenye nakula, sikia, hiyo chakula yenye nakula sijaibia mtu.
Hadi mwili wape mtu mwingine.
Hiyo si shida.
Ni pesa yangu, unaona?
Lakini unaharibu mwili.
Hasa nyinyi ina affect aje?
Sisi hatuangalii pesa.
Hiyo ma time utakuwa mgonjwa si ndo utachanga, unajua. Hiyo unaingilia
Hakuna buda. Mi kwanza mi uinvest kwanza, kitu ya kwanza.
una invest.
Unainvest na kitambi.
Uinvest.
Okay, hiyo pesa
Hiyo kitambi kwanza hiyo ndio iko bie siku hizi. Hizo ndio siku hizi wanapenda bana jo. Hizo ndio siku hizi wanapenda.
Acha.
shida kuna kita.
Ukijiweka kwa masilva hizi, siku hizi ukiweka silver na kitambi, ni kitambi wanapenda.
Oh, umevaa nini kwa shingo?
Hii si silver hii.
Sasa unataka unone wa attract mademo ama nini?
Kitu kaa hiyo buda.
Buda.
Kitu kaa hiyo.
Hata masaa mengi utashindwa kuperform. Hauna gas.
Hapo siwezi, hapo siwezi, hapo siwezi.
Una gas kusema.
Hauna gas. Ka unatolewa tu mbio unachapwa.
Siwezi.
Yaani hata
Lakini bedhi mkunifanya bie bana jo. Yaani mliona tu mimi ndo mnyonge, mkanigota.
Unajua msee hawezi kimbia.
Iko sawa, iko sawa. Lakini sasa juu hiyo story juu ya kuchapwa nataka revenge buda. So we 6 nikujenge hiyo 6.
Unaona wewe sasa hii ndio kitu kingine inamaliza mayouth.
Buda sisi pigwe hivyo.
Revenge.
Mono revenge. Okay.
Okay mzee, nipigwe hivyo nimechaiwa, au kuchaiwa ni kuibiwa. Nimeibiwa hadi sasa hadi tenje inaenda nayo jara. No more.
Walichukua iPhone.
Kabaridi. Si iPhone ile ya kwenda nayo jara.
Hebu tuone.
Katululu.
Kameenda. Kofia, hadi kofia ni kitu ya kuiba.
Sasa ndio kitu ya kurevenge.
Buda, mimi inaniuma ni kuibiwa na kuchapwa.
Bro.
Nachapwa aje?
Uje, okay, violence je solve kitu by the way.
Kwanza katululu bro.
Sasa katululu. Watu wanaibiwa hadi magari huko nje waongei.
Bado nimetumia do yangu kuinunua.
Watu wanaibiwa mashamba.
Bado ni pesa yangu nimetumia kununua.
Sasa unataka kurevenge, uta revenge aje? You last time I checked hata una mbogi.
Buda, mi nitaka sikia buda. Mi nitaka ningie hiyo zido.
Utawaraudia aje?
Na that's what unapatanga msee.
Unataka kuingia zido tena?
Na that's what unapatanga msee anasema na revenge, kumbe ni yeye ananyuri.
Mi nitaka niingie hiyo zido.
Enjo.
Mi siwezi kufa bana jo.
Hii kiburi, unaona kiburi ni maliza wengi. Wewe si wa kwanza usikii.
Buda, mi siwezi kufa.
Wewe si wa kwanza.
Lakini kinapendanga huyu jamaa.
Mike nataka.
Kinapendanga huyu jamaa kwa kuyap, anakuwa na mdomo.
Akona kirere mdomo.
Lakini ya action, haya hakuna.
Action eye, wacheni hizo.
Wale wale.
Kwanza na picture huyu
Wale
Ndo
jamaa.
wanasema
nimesema 3 weeks tuingie na wewe morning run na niingie hiyo zido tuone.
Ule msee wenyewe.
9 days.
Hadi na picture hiyo si ya kibio venye alikuwa na simu.
Ah, mbaya. Hiyo si oye audience, hiyo si imetuleta hapa. Hiyo si ndio imetuleta hapa.
Lakini pia kata mdomo. Kama unajua usifanya kitu. Kelele mdomo isaidia msee. Be wise.
Sawa.
Hadi proverbs zinasema tu. Unajua silence pia ni kitu ya maana. Wewe sasa
Lakini wewe unasemanga mnyonge anarudi kwa tumbo ya mokoro.
mnyonge anabakwa. Mnyonge anamalizwa kama
Kama wewe.
Anarudi kwa tumbo ya mokoro.
Sasa wakikubaka hiyo usiku. Ilikuwa usiku.
Siwezi bakwa buda. Nabakwa aje?
maliza mnyonge.
Kuchapwa ndachapwa, lakini kubakwa na bakwa aje buda? Kwani wewe?
Ni yani okay, wanasemanga it's a figure of speech. Nikisema mnyonge anabakwa, yani mnyonge hana haki, unaona?
Hebu elezea huyu jamaa. Umse anasema kubakwa ile design nyingine.
Achana uchichi, unaona utakatia story yake.
Nani chichi? We just
Mbona unacheka nini mwanaume
Buda, sasa
yani
kubakwa?
wewe unasema kubakwa.
Unacheka, mbona una support mwanaume kubakwa?
just support.
Kubakwa, sasa kwa nini support?
As in, unajua sasa hii society pia tena.
Umesema huyu jamaa angebakwa.
Kwa ile kuna nini story fulani yenye imefanya nikasema hivyo, kuna design story fulani nilisikia.
Gani?
Wewe unasikia tu story, una proof.
Susikie, niko na proof. Ni msee alikuwa anasema ati walikuwa wameenda nini bash na cheki.
Gani?
Sasa kwa hiyo harakati ya bash hiyo, si akalewa. Kidogo hivi jamaa kuamka asubuhi jo, akapata amegeuzwa.
So hadi pia mimi inanipatia. Mimi sasa ni classmate yangu naongelea. We Iza jo. We Iza.
Hizo wacheka buda.
Oh boys.
Bro.
Wacha nikwambie.
Acha hizo. Acha hizo.
Unajua kwanza bro, inafaa kwa
Boys alikuwa anatoka mba? Yaani alipelekwa na lift. Pia kurudi alikuwa anategemea lift.
Lift.
Na penye anarudi ni mba.
Bali.
Sasa huyu boy boy amekaa hivi kwa road, ametembea amechoka, ikabidi aanze sasa kufanya ile lift, si ndio? Sasa si bahati mzuri ama mbaya, acha mimi niseme bahati mbaya, akapata msee akampea lift. Sasa msee si tuseme tunatoka point A to point B, lakini msee alitoka point A to point F, unacheki? Acha
Ni mbaya.
wewe elewa tu hiyo design, unacheki?
A to F.
Sasa huyu boys si ile yenye amekaa kwa gari. Si huyu msee ako na do, like unaona tu vile amevaa.
Kitambo.
Alisema huyu msee ako na do, kitambi, majisho kwa mkono, miwani, akaanza kumshika hii, unacheki?
Ukiangalia kameka.
Hapana.
Chari anashika hivyo chari.
Na amefunga mlango, Hakuna mahali unaenda.
Wa.
Ule boys kuretaliate ile akawaiwa tu.
Ni mbaya.
Kijana akaanza kunosebleed. Unajua tena ukiangalia huyu boys alikuwa skinny. Ange huyu mzee alimuoverpower. Mzee alipigwa zamani mzee.
Ndio maana naambia huyu jamaa.
Unaona, sikia, tulia, tulia.
Sasa dunia imeharibika.
Aizie penye yako.
Sikia, ona. Unaona mzee hata angekuwa anacheza kimwili angejitetea.
Sasa
Sasa
Kama wewe.
we mzee sikia.
sikia, tulia. Huyu boys alifanyia massage, aliandikisha kesi, hiyo kesi ililala tu flat. Mambo yake hivyo tu, yani alibakwa tu.
Ai. Lakini sasa we sikia.
Na ndio maana naambia huyu jamaa, unafaa ushukuru kwanza afya yako kwa hali njema. Wewe hiyo katululu isikuume. Wewe shukuru kwanza.
Bana, sasa wenye alifanyiwa hivi.
Buda, ule umesikia ule alikuwa skinny ndo maana alibakwa.
Hata wewe bado wewe uko fit, ndio kwa maana ulibakwa.
We mi hakuna.
Tenje yako ana.
Unajua kwanza wewe ni mnono tu unachapa tu hivi ngumi ya tumbo.
Hakuna buda, hakuna.
Lakini naona umepona pona BA, macho imeacha kufura.
Siwezi. At least iko bana.
Macho imeacha kufura.
Ilikuwa mbaya, ilikuwa hii wiki jo.
Lakini bro,
Lakini sawa tu, hiyo tenji itabidi niachane tu na jua machaji wameniambia.
Lakini uko na mdomo, ungefanya kitu.
Ndakaom.
Si wote tunajua.
Sawa, singedu.
alafu tena pia jo hapo hivyo kwa nini? Kama ni huyu jamaa alifanyiwa, unajua pia ni vizuri tena kuwa fit, unacheki. Hapo unaendako pia unajifunza zako ma skills za nini? Za self defense hivi. Kama huyu jamaa angefanya tu hivi kiasi hivi asukume huyo msee atoroke, si unaona?
Okay, nije, okay. Siku hizi naona huku mtaa Mostly ghetto ghetto, si ndio? Unaona wasee like wameform initiatives kuleta vitu ka karate, boxing, taekwondo.
Boxing kwanza, boxing.
Yani keep my youth busy, si ndio? Okay, we youth umefunzwa vitu na amekwambiwa abuse. Rule ya kwanza hiyo vitu ni only self defense.
Only.
Only. Wewe umefunzwa tu teke mbili na mangumi, umeanza kujiona kiburi.
Kama venye huyu jamaa anasema ati nipe tu 3 weeks.
Buda, mimi ningeenda kule ule master ule fulani ule.
Nini? Unataka kurevenge.
Unaona sasa ni kerere. Okay, wewe hiyo kitu walileta ikusaidie when you're in dire need.
Si unaona?
Sasa unaenda unaanzisha vurugu, pinyufai.
Lakini hata kama kuna uchaji fulani.
Jiona umefika na bado.
Alafu unajua kuna wase wanakuwa na mentality. Mbona nimeenda nimejifunza boxing na situmii?
Unaweza kuchokoza chokoza wasee kwa barabara.
Bana.
Mpaka unaform kamugika yako. Mnatembea
Niko uchaji fulani huyu. Huyu jamaa bana. Mse alifanywa mbaya. Umse bana tena alienda akachai.
Aliiba.
Umeelewa ile snatching una snatching. Sasa ati mse ana achana na hiyo.
Vidole mbili.
Hii ilikuwa kwa Senke ati mse wa Senke anapita na customer, mse wa pikipiki. Anapita na customer, customer anatumia simu. Wewe unasoma juu pikipiki inapita mbio, so kisnatch, kitambo ule mse wa Senke asimame, itakuwa umepotea, unaona?
Ushaenda.
Kumbe bana mse wa Senke unajua tu alama inakuwa ni oni tu kwanza. Jamaa aliona tisaji wanajua karate hizi kimbia.
Atena tembea.
Aki alijiambia hezi, alisema hizi toroka.
Alichapwa. Waligoto kichwa.
Alafu tena unajua hawa si tena utafutia mtu makosa.
Aligotwa buda.
Bro, hujafanya kitu, umekaa tu umetulia.
No. Wanakuwa bully in short.
Unasikia tu ndio umegotwa tu. Uko chini.
Na hata nile nye
Bana jo. Ama unanyang'anywa kofia yako alafu ukuulizie unapigwa bana jo.
Alafu na
unacheki yani, okay, tumieni tu, okay, martial arts ni ya self defense.
only.
Si ya kuwa bully mtaa. Wengi walijua, wengi walichapwa. Pia utachapwa, siku yako itafika, watakuchapa.
Unajua wanasemanga aje? Ni wajanja either wako hivi chini wamekata ama wako nini?
Prison.
Magerezani wamefungwa.
Hao ndio wajanjezi wenye wako.
Hao ndo wajanjezi.
Si wengine ndio tulibaki. Nyinyi jueni hata kama mnasema mimi ni wa kuprr. Hata nyinyi wenyewe mnasema mimi ni wa kuprr. Ai, nyinyi hadi pia nyinyi bado nyinyi si wajanja. Kwa sababu wajanja wote walishazidi.
Walishazidi ama wako behind bars.
Sasa behind bars ndio hiyo sasa.
Hakuna ujanja.
Bana jo, tunataka unatumia youth time yako BA. Unaona? Si ati tena ati unajua kuna watu wanakuwa na mwili bigi, msee hiyo kitu inakupea kiburi.
Kiburi.
Unaona?
Kiburi. Unaona wewe ni mrefu.
Like
Kiburi.
Huwezi.
kiburi gani iko hapa? Acheni hizo.
Mafuta inakupea kiherehere wewe.
Ni kama wewe
Wewe vile umeanza show, umeanza sijui oh, una flex misuli.
bro, siku flex sasa inajaribu kuonyesha. Unajua pia kuflex ni talanta.
Unaona hiyo kiburi.
Unajua pia ni talanta bro. Unaona ile?
Ati Mr Flex, hebu flex.
Wewe flex iko.
Mimi si unajua pia, unajua kitu najua self acceptance. Mi hii confidence niko nayo na mwili yangu ndogo itanipeleka far, unacheki?
Pia mimi niko na confidence na mwili yangu kubwa.
Hapana, wewe fanya mazoezi.
Wewe yako itakuwa affect, unacheki.
Haitani affect wapi buda?
Na wewe pia isifike ile stage mpaka unaanza kutumia steroids ya kuenhance.
Jo.
Una enhance nini mzee?
Siwezi tumia.
Mwili yako si ya kuenhanciwa, ni ya kuimproviwa with time, unacheki?
Wacha hizo, wacha hizo.
Napenda je.
Sasa ameanza show.
Bana jo, sasa unaona hiyo stuff isikupee kiburi hata dakika moja. Kuna watu wanajifanyanga bana, unaona tu msee ana kabodi, unaamua umtishie moja. Kumbe msee hadi ametrain hadi mashorati sasa wachana hii ya fake fake hizi.
Haya, hadi nimerelate na hii. Kuna muri wangu fulani jo. Kuna best yake sasa anajifanyanga ati yeye ameunga.
Maeriko.
Nakamia muri wangu jo kaskini jo. Alimchafua ni aje.
Maeriko, ubo zaitwa
Pia watu wa skini wa Kongo wametulia.
Unaona, okay. Chunga shimo unachimba. Unajua unaweza chimba hapo upate kasungura kako harmless.
Walai, yani
Huku kumbe unachimba nyoka. Unaona compare body size ya sungura na nyoka.
bana jo, unachunguza.
Si unacheki? Sasa umeenda umechokoza msee, kumbe kametulia tu huko kamefanya.
Kametulia tu. Nakwambia msee alitoana damu msee. Hadi watu walishangaa.
So chunga ni unaenda kuchokoza.
Ni mbaya. Before uende.
Na that's why wanasemanga vita si mwili. Vita ni akili.
Akili.
Na kama wewe ni msee tu umejiunderrate ama nini, unachaponga tu na wasee. Pia uko capable, ingia hata boxing.
Lakini pia tu
Ingia hata boxing.
tuna discourage violence. Achana huyu pia. Unaona hii mwili inampea kiburi.
Si as in, unajua kwa boxing wanasemanga ni wasee wenye wameunga peke yake ndio wanaenda kwa ile capable ya
Atiingia wapi?
Boxing, boxing, boxing.
kupigana, unacheki.
Si ndio?
It's karate bro. Boxing. Unaona boxing?
Hey, buda acha hizo bana jo.
Ndio kwa maana tunaona msee akienda boxing. Unakumbuka kile story ya kina Majembe na Mbavu walienda weight.
Hebu nichanue msee.
Unaona? Mimi siwezi kuwa 60 kg naenda kupigana na msee wa 80. That's a lie.
Hiyo haiwezekani.
Oh, pia KG ina mata.
Ina mata, Huwezi piga mtu mwenye nyama mtoshani, unaona?
Mtoshani. Ama yuko karibu.
Sasa inafaa, so inafaa wachukue watu mtu skinny na skinny. Wapigane.
Bas.
Wa boxing.
Kitu kaa hiyo,
Ah, nimeelewa sasa. Sasa ule alidondea.
Wewe sasa Wewe sana huyu.
Yako ni ngumu. Yote
Huyu yuko informed, huyu msori safi. Kama vile mnajua.
Lakini yote 9 10 pia violence huwa isaidi, unaona?
Jo.
Like siku hizi tunasema kama umemachuna sikianga tulishapitia stage ya mangumi, unaona?
Violence ni mbaya.
Siku hizi men talk, unaona? Mnakaa chini mna
Men talk.
Tunasema tupo.
nini nini. Si ati kitu kidogo tu ushakunja, unaona? Pia wewe unaweza kunja ukidhani unageuziana upate wewe unageuzwa.
Zue kaa kuna msanii fulani Uganda. Unajua like ile kiburi kiburi, kierere mingi. Aliendanga kuvuruga anaitwanga aje ase wako kwa gate hao.
Bon sasa.
Bouncer. Ameenda kwa vuruga timu ndo kusema usikie boys alishikwa tu ile nyingine aliinuliwa like nothing, unacheki. Kagongeshwa ile impact akakuwa na concussion, usikie alikufa at the spot hapo.
Ish.
Unacheki? Hivyo tu, yani story yake iliisha juu ya kierere tu.
Ni mbaya, ni mbaya.
Kierere yako jo pinywa. Unajua kuna kierere na kuna the necessary kierere. Unajua kuna ile kierere inaweza kutolea form, unacheki? Kuna ile kierere inaweza kupea di job.
Hakuna inakung'oa meno.
Kwa KMC hivi.
Na kuna ile ya kuleta mbaya.
Na kuna ile kierere yenye kama msee alikufia on the spot.
Mbaya.
Hivyo tu.
RIP jo.
Acha kumhurumia, mimi hata siwezi mhurumia, ni kierere yake jo.
Lakini unajua kupoteza life pia man.
Aona hiyo vitu kierere mingi. Msee anaenda anachokoza the wrong people at the wrong time.
Hiyo ni mbaya. Timing yake ilikuwa mbaya.
Anadungwa visu. Unakota mwili yake kwa matakataka huko. Unaona?
Timing yake ilikuwa mbaya. Ni mbaya.
Si ba, yani okay. Pia jifunze kuhumble.
Be humble.
Okay, sa unaweza nipiga ni sawa, ni sawa, enda. Silence is the best weapon for vitu zingine. Ni heri unyamaze tu wao kubebe wewe ni fala, lakini unajua kitu unafanya.
Walai.
Si ndio?
True, true bana. Bana. Alafu unaona sasa penye hiyo vita ina lead. We tulia tu bana jo. Ama kama msee amekubo sana, mwite kando. Mwezi kosa kuelewana.
So unacheki pia hii self build si kitu moja. Si like si gym tu. Unaona self build ni in many ways. Unaweza ji self build mentally, financially, like ku keep track pia. Unajua ku keep track of your like awareness, yani ujijue pia. Pia ni self, hiyo ni self nini unacheki. So like hapo kwa pia mentally unaweza jinini avoid vitu ka depression, vitu tulikuwa tunaongelea unacheki.
Hiyo bado ni kujikeep fit. Hiyo bado ni kujikeep fit mentally.
Mental depression. Unajikeep fit.
So umesema hapo kwa mentally,
Self build.
Yeah.
self build. Oh, self build.
Msee ako sawa kweli. Unasikia kitu naongelea?
Nasikia.
Nimeongelea unalala show, si ndio? Nimeongelea
Umesema self build. Hapo kwa nini mambo na mentally.
mentally, siongelee physically.
Sasa ndio nimekuuliza hapo kwa mentally msee anajininiaje,
Oh, so unauliza swali.
ni swali nauliza.
Oh. So like okay, unaweza keep nini, unaweza ji self build mentally.
Swali.
Okay. Kuwa productive pia, kuwa creative. Unajua si ile like unakaa tu ndee. Itafanywa, itajifanya, itakam. Wacha ikuje vile itakuja, unaona?
Walai.
Si ndio? Na pia hebu unataka kuongezea kitu, mbona niko nataka kuongea.
Amecheka sana.
Ah, mimi nilikuwa nataka kuongezea ni pia hapo kwa hygiene. Nacheki kubrush meno,
Pia hygiene ni self build man.
kukula poa, unakula poa, si ati unakula tu nini.
Walai.
Diet moja, chipo, mwanaume unakula chipo aje tu.
Ai.
Ay, mimi na support mwanaume kula chipo. Kama uko na do, tumia do yako poa tu.
Kula chips bana jo.
Mwanaume unakulaje njiva?
Sasa ujitese.
Njiva, unaona like hii ni mentality ya wazee pia.
Ati wanaume kula chipo.
Hawezi kula chipo.
Ah, nini umenishikishia bro? Unakula chipo?
Mimi nakula chipo.
Na mimi cut off bana.
Na mimi usiniulize.
Wewe ni chipo.
Mimi mwili nakwambia tu mimi hukula chips.
Unakula chipo?
Mimi hukula zote zote.
Okay. Diet pia, maintain diet.
Maintain diet, usikule tu chipo tu.
Unajua pia unaona like hii diet pia, unajua vile siku hizi naonanga Rupa, huko Rupa kuna kuwa na morning run manze.
Amani.
Ma
By the
Bro.
weekend.
way.
Sasa unaweza enda huko hivyo manze, morning run hapo hivyo ni Rupas na kwa weekends.
Na unaona pia, unaona si LD tuko blessed huko, like tuko na acclimatization poa, like unaona wakimbiaji wengi wanatoka wapi?
Starting from
Ni
Kama si home of champions.
home of champions. Big up.
Champions.
Sasa nyinyi wote hapa ni wakimbiaji.
You try sometime bana.
You try.
Unajua pia hii kukaa ndee kila time manze, baadaye itakuletea shida backbone, unacheki. Kitu umezoea kufanya.
Sasa mse ukikaa kwa ofisi like sasa nikatae hiyo kazi. Like sasa mimi for example mimi hufanya hii mambo na kuedit, mi edit some vitu mingi, unacheki?
Usikatae. Okay, see
So most of the time natumianga
Most of the time, ni all of the time.
Wewe ni edit.
mi edit vitu zangu buda.
Nini?
Mi edit mavida zangu hizi za maclip clip za TikTok.
Wewe ni poa.
Okay, sawa. Okay, tumekubali.
So, hii stuff na nini mentally bro ulikuwa unasema.
Mm-hmm.
Hii design msee nini anajibuild nini mentally. So, unajua kuna wasee fulani wanakuwa na mashida sometimes. Design msee anini afanyi zoezi. Msee tu ako tu stressed. Ako tu amekalisha tu mwili, unacheki.
So
Sasa msee kaa huyo jo unaweza mwambiaje bro?
mimi kitu naweza kuambia, mimi kaa C4, sisi kaa Ghetto Dreams. Mimi naweza kuambia okay, sawa, tunaelewa. Kila msee ako na shida zake, si ndio? We jaribu. Unajua hata kutembea pia ni physical, ni exercise unafanya. Take a stroll manze, tembea.
Kila saa ni kwa nini tuko steering.
Si kila saa kwa steering, si kila saa kwa kiti, kompyuta, kaa msee.
Take a walk, take a walk.
Ni kama wenye hao manini, hao ma rich kid bana jo.
Nimelearn.
Msee amekaa kwa nyumba toka asubuhi mpaka jioni.
Na ni wanono.
Hata hajaona jua.
Na ni wanono.
Nono sana.
Hata hajaona jua msee. Msee hapati vitamin D.
Unajua by then nilikuwa fala kitambo. Nilikuwa nasema vitamin C juu ya sun. Sasa C.
Oh, by the way, vitamin ulikuwa una relate design.
Unajua, ni poa kujifunza. Kumbe ni vitamin. Alafu unajua jua ikupei vitamin D. Ni your skin ina synthesize sunlight to vitamin D.
Ni hivyo tu, bora ni jua.
Ni hivyo tu, si ndio?
Wala,
Bora iko na story ya jua.
Iko na story ya jua.
lakini unaona like tena ukuja na hii mambo na kuwa fit bana jo. Naona siku hizi mademu wa siku hizi wamechanuka.
So,
Bana mdemu, siku hizi sioni bana wenye wako na nini bana jo.
14. Unajua kwanza kuna hao machari jo.
Hizi
After umepea demu yako gondo. Nini?
gondo ni nini? Vitu gani?
Ball, ball. Sasa asha nini, ashajifungua mtoto, unamtupa. Ati sasa una haja na yeye.
Ati juu mwili oh.
Hiyo si poa hiyo.
so
Unajua kwanza dem kwanza akienda tu nini, aingie tu gym, afanye fanye zoezi.
Anarudi body T,
lakini pia
Anarudisha mwili.
body T.
unajua pia okay, siko ubaya madem hapo home.
Anarudisha mwili.
Madem like madem hupenda tu kukaa. Lakini kuna wale wenye naona gym, wale wenye mpaka hadi morning run wako.
Bana poko unajiuliza wako na roho gani ya?
Unacheki hadi vile mwili yao iko built structure, body T.
Body T. Nasema T. Ni hiyo hiyo.
Unapata mtu ako 40 years manze na ni dem. Lakini ukiangalia unafikiria ni ako 20 years.
Yaani ni shosho dem, Dem ana like ako bie, unacheki.
Ba like rather than machari siku hizi.
Lakini kuna ile jeshi ya kujiachilia. Unaona jeshi ya kujiachilia. Dem anakaa, washe roll chapo. Manyama mingi zinakaa na huku na huku, unacheki. Matumbo tatu, Like mafuta mafuta kaa
Mwache hizo.
Ana nini hivi?
wewe.
Mwache hizo. Unajua hiyo, unajua kuna watu washajiweka chini wakasema hizo ni hiyo tayari ni mwili.
Yeah.
Unaweza change manze.
Unaweza change so.
Kuna wenye
Ni venye tu hutaki kufanya zoezi.
Okay.
washa lose hope.
Unajua vile Musa
Si lose hope buda. Ah, madem.
amesema machari wanaacha dem juu ati amezaa sana ka like. Okay, pia ni unajua
Mnasema na katrela siku hizi. Acheni hizo.
sikia, mbona useme hivyo?
Budo usicheke.
Si poa.
Okay, weka dem
Mimi wasema
Hiyo si poa.
jaribu tu. Unajua ukikuwa determined pia.
Wewe nisikie unaita hivyo dem.
Ati trailer bana. Wewe unajua vile trailer utoshana kwani?
Ba.
Buda, usiite hivyo dem. Sawa? Bana, alafu unaona ama dem kama hao, unapata mdem amejituma huko kwa hiyo gym huko anaunda mwili. Alafu kuna sasa sisi machari wengine.
Kama wewe.
Kazi ni kamzoze.
Jaba kajaba kajaba.
Umeelewa? Kazi ni kukaa pale jobless corner, mafegi wendi, manini, hakuna kazi, hutaki kazi, umeelewa?
Tuko tu. Pia na hatukuli. Ni jaba tu.
Hiyo tu ndo rada tu. Yaani unaona ndo inakubamba kabisa. Wakati kuna mademu huku nje wanaenda wanakimbia nini kuunda mwili.
Unajua pia mimi nikumbushe ile riba like huyu boys nyali changa futa.
Gani?
Boys nyali changa futa ingilie vitu tu.
Kama ingie fegi.
Ka fegi. Ah, si.
Bana jo.
Mseka huyo.
Msa alikuwa fit, lakini sasa niko sure ukimweka ground hawezi kimbia.
Haezi hadi 20 dakika
Hawezi, hana gas.
Anahema.
mbao haezi.
Hey.
Lakini bana jo.
Never kaa punda. Lakini si hiyo si biro. Alafu unaona kama umeamua focus mazee na talanta yako ama kitu yoyote imekukubali, wacha kuingiza hizi vitu. Hizi vitu zitakuwaste.
Bana jo, alafu hizi vitu hazijengi.
Unacheki. Hazijengi, zinakuharibu.
Zinabomoa.
Wengi imewachomea fomu ya kwenda majuu. Like imagine futa, kitu kaa futa tuseme ama rugby, like any sport, si ndio? Oh, sasa like ulikuwa mpaka ushaskautiwa manzee.
Bana jo.
Wamesema wewe mpaka tunakufanyia passport kila kitu, wewe ni kwenda Yole unaenda.
Unapimwa wanapata ai
Wacha wapime mwili.
Wapime mwili.
Na mwili
medori.
Tena imagine unarudi tu huko tu ung'ang'ane na wengine na ilikuwa
utakaa. Endelea na hizo
Bana jo.
uende.
No iliko
shughuli zako.
Na talent yako ilikuwa sure bet unaenda.
mi kwanza mi talking from experience bana jo, ilikuwa na jamaa wangu mwingine homeboy tu wa maeria. Oh boys ni mdeadly futa. Hadi saa hii vile mimi namjua ni mdeadly. Umse walikuwa wameshikana kwa hiyo timu, walikuwa majamaa kama tano. Wagenji waliscoutiwa waende Mayolo. Huko nini sijui ilikuwa London ama wapi. Walikuwa waende huko bana. Usikii mamorio wake wote waine walienda, yeye kupimwa damu ilikataa. Opportunity ame waste kitu ya kwanza. Umeona? Kwa nini? Kwa vitu za zimuokole, unaona?
Alafu kitu mbaya, hawa watu wanne si walienda, yeye akabaki ama.
So
Yeye alibaki hadi sasa bado tu ako hombo tu hapo.
sasa hapo like alisikia like imagine tu
Na umse bana.
Huruma.
Unajua mimi inanishangazanga no boys. Lakini big open yako anajijua. Umse bado ako na hopes bana. Bado siku hizi anaingia grao.
na hiyo passion iko.
Bado hiyo passion iko, si ati aliona hapo ndo
Alafu
Okay, though alikuwa destroyed, lakini aliamua kukeep head up, unacheki.
mwisho sana anachorea grao.
Akaendelea tu kujibuild, unacheki.
tuachane na huyo jamaa alijiwaste. Unajua haku jamaa alijiwaste.
Ah, hakujiwaste. Bado si anaendelea.
Yes, mse bado ako rada, si ako grao.
Ako rada. Bado anaendelea na hizo nyama bado hujui.
Aya, alichorea hizo hadi kani wewe mzee utaendelea.
Anaendelea vitu gani? Alichorea ni. Wewe hata kitu gani utaendelea?
Ah, sawa, tuachane na huyo jamaa. Nika hii design yenyewe nimekuja kupiga nini hesabu zangu. Si tukizaliwa kwa hii dunia, asi za uizi.
Za wizi ama hesabu gani?
Hesabu ni mingi bana.
Tukizaliwa kwa hii dunia tunakuwa na mwili same ama kitu kaa hiyo, si ndio? Mimi naona si wenyewe tukigrow somehow tunaharibu mwili zetu.
Junk food vitu kaa hizo.
Junk food vitu kaa hizo nini.
Na life zenye unaishi junk food. Mimi walai.
Juu hakuna mtu zaliwa kama amekonda ama amenona. Unakuwa na mwili same.
Ah, watu uzaliwa kwa amenona buda, acha hizo. Ushaona mtu mgani amekonda kakonde? Tuende tu kwa fuck.
As in, unakuwa medium. Kitu kaa hiyo.
Ai, medium kweli.
Mimi si uko sure na unasema.
Hadi mimi.
Mimi niko sure.
Ati kwa medium.
Sasa wewe ulizaliwa ukiwa maguta.
Mimi ndo mwili yangu, mimi nilizaliwa hivi.
Okay, unajua tusizaliwe same by the way. Okay. Unaweza pata kuna venye mzazi, tuseme mzazi alikuwa anatumia, nacheki. Anatumia mihadarati. Obviously mtoto atazaliwa underweight.
Baya.
Unaona? Hatuzaliwi same. Same tunazaliwa. Okay, tunazaliwa same. Unapata moja ni blind. Ama moja asikii, ama moja na mdomo. Like wale wenye wanakuwa na chini, unacheki.
Yes, poa.
Lakini hiyo point noted, tumekuelewa vile umesema.
Tumekuelewa vile
Mimi nilikuwa naongelea mwili.
Tunaharibu mwili the more tukigrow.
Ni watu tukigrow,
tukigrow, tukikaa makazi.
Hatupati ati nini, hatufuati hiyo diet hiyo venye iko required, unacheki. Na hiyo si poa. Alafu tena hii story na nini about building.
Nini hiyo?
Kuna pia
Building ghorofa ama
a building ourselves.
oh.
Si unajua build, self built.
Ni mbaya, ni mbaya.
Unajua si nini peke yake, si mwili, si pia nini mentally peke yake. Pia nini relation, unacheki pia ni kubuild
Ah, manze. Self-built relationships wise,
Relationship.
relationships nini kitu kaa teamwork, unacheki pia ni kubuild, una grow pamoja.
yeah. So pia kuna venye ukifanya kazi teamwork, like okay, effort zenyu zote ziko shared hapo. Nyi wote mnajijenga. Hata kujifanya tu, oh, pia mimi naweza fanya tu kitu pekee. Unaweza lima shamba eka 10 peke yako.
Unaona like unaweza. Alafu
Unajua kuna wale wanakuwa mimi najiweza, yaani naweza kila kitu peke yangu.
tena unataka kujinyongea do yote.
Ati unajua kuna msee mwingine anakuanga ati mimi nikichapa tu vitu zangu hii shamba nalima kutoka hapa mpaka huko.
Hadi unapata umetiwa kibarua. Niko sawa, niko sawa.
Okay, nikaa vile msa anasema, wase wengine wataki kufanya teamwork. Kwanza ikifika do.
Do unataka kukuleo pesa yote solo buda.
Jo.
Aya, hivi nataka nijinyonge tu peke yangu.
Yaani mna plan kitu.
Unatokanga hapo wewe ni car tractor.
Jo, mna plan kitu msa anakula do. Yaani juu aliwa connect.
Lakini bana pia corruption ishuke kiasi.
Anakutokea pia hapo advantage.
So. Vitu kama pia ni corruption. So.
Corruption pia bana jo.
Kwanza utapata yeye hata ideas atoangi. Ni nyinyi tu mmtolee alafu yapeleke mbele, unacheki.
Alafu apeleke mbele apate mshahara.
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 Na that's why unasemanga kama uko na idea na unataka kushare, usiambie mtu idea yako kwanza. Unacheki.
Present it mbele kwenyewe.
Alafu pia corruption na lead kwa politics, na hii politics kugetu ina lead kwa nini?
Achana story ya politics bana.
Jo, mi lazima tuniongelee.
Sawa, ongea.
Guzie.
Nyewe bana siku hizi mayutu wetu jo.
Tunatumia.
Tunatumika vibaya. Sawa. Siku hizi unasikia bana tuko na majina zingine kama magoons. Tunapigana sisi wenyewe bana jo.
Jia 500 jo.
Bana, wala hiyo jipi, hiyo ileti.
500 ama so.
Ama hata so.
Ni so.
Bana jo.
Unatumika vibaya juu ya so.
Unatumika kupiga youth mwenzako tu, jo hiyo kanyanga.
Na hadi sikupiga unaweza muua hadi unaweza mnyuria tu.
Jo, hiyo ileti.
Jia mia.
Mayouth man bana, tusikubali kutumika hiyo design, tusikubali kubebeka hiyo style. Unaona?
Na pia
Na that's why tunasema tuko kadi. Unacheki.
pia hapo mtaa kuwa kadi jo.
Tuna solve mambo yetu na kupiga kura.
To change regime kiwe.
Mamaji.
Na like tuweke wasee like watatusaidia.
Haina haja usolve mambo yako ati na nini, ati kutumika.
Bana jo.
Solve mambo yako na kuchagua mse unataka, unacheki.
Siku hizi mayouth wanakorruptiwa huku mbaya sana bana. Unapata watu wamekuja wamechukuliwa, mnaambiwa mayouth kama ambao hivi.
Na maprobox.
Kuna shughuli sasa huko udumze. Unaona si niingie shughuli.
Lakini pia kuwa desperate inaweza fanya. Na pia usoto pia.
Desperate pia ni kitu kingine jo. Usicheze.
Njaa.
So
So unafika pale unapewa rungu. Hapo rungu unaambiwa we kazi yako ni rahisi tu kuchunga hizi properties zetu.
Chapa mtu.
Msee, unapiga mwenzako jo, ileti.
Kazi ni GSU.
Bro, achana na hiyo mambo ya manini. Ya hizo mambo ni zao wanafanyanga huko hivyo. Na waache, hiyo si poa.
Waache.
So hapo tena kuna building nini hapo hivyo kwa financial. Si unajua pia ni kujibuild.
No.
Unajibuild pia financially. Usikie tu hivyo ndee. Unacheki.
Lakini sasa acha mimi nikuulize.
Ndizo.
Unajua kuna youth hapo hivyo nje hana kazi. Na pia amejaribu kujibuild financially,
Yeah.
Financially.
self build financially, anaonesha ipori kiasi, anaonesha mfuko, but inakataa.
Ina dori.
Inadori.
Na mi kama mimi tuseme mi nimeshachoka na usi give up, nishachoka na advice. Utamwambia nini?
Mimi msee kaa wewe tunamwambia kwanza ile kitu ya ku give up manze. A man never gives up manze. It's not over.
Hiyo sasa unaona kitu namwambia, ashachoka na.
Yeah.
Nishachoka na hiyo life.
Sasa ndio nakwambia mwanaume unafuta hiyo mentality ya ku give up kabisa. Wewe ni mwanaume sasa uki give up bana jo.
Sasa hawezi.
Man, sasa hii yako.
Manzi atafanya aje? Mwanamke atafanya aje mwanaume uki give up?
Man, watu kuinja na give up bana.
Siongelei chali peke yake.
Unajua kwanza una
Naongelea didem.
Both gender.
Naongelea wote.
Oh, hadi wote. Dem na mimi najua mademu wa give up up rahisi.
Wa?
Wao wa give up rahisi. Alafu unajua sasa tena madem wametupita si wanaume kwanza. Sika kitambo. Nacheki. Madem sasa wanatushindia vitu mingi sana. Dem anaweza kuja na idea.
Yeah,
Na wewe kuja na idea na dem iende mbele yako iende Unacheki.
lakini pia unajua kuna favorism.
Bana.
Juu hadi mimi nishaenda kutafuta jara, unacheki. Tukaenda kwa bosi si wo.
Ukiwa mimi sika.
Acha za urazi. Unaona tulienda wote. Mungu mmoja, I had a lot to offer, unacheki. Ogoshoda alikuwa tu, unaona.
Alikuwa amevaa hivyo.
Alikuwa sawa kimwili, unaona ile, alafu tena bosi ni mwanao, unacheki.
Presentable. Walai.
Unamesea mesea tu.
Unacheki.
Mabosi mwache hizo bana.
Bana buda usikie aje mimi nilinyimwa kazi. Udem, hata udem usikie hata kukaa pia kazi alivutwa juu pia alikuwa na tabia za zingine, unacheki.
Iza.
Na mimi yenyewe I had more to offer than yeye. Juu pia magoshodo wako na favor huko nje.
Ni kama bana sasa unaona vile wewe unabeba CV yako kwa mkono. Yake anatembea naye jo.
Goshoda
Yake iko kwa mwili.
Yake kwanza ni kwa mwili jo. Yeye ametembea tu nayo kabaridi. Unaenda na yeye hivi, wewe unaitizwa makaratasi anaambiwa anza kazi kesho. Kuja kazi kesho bana jo.
anza next week.
Next week.
All in all, hivyo ndo iko.
Ai.
Hivyo ndio iko.
Hivyo ndo iko.
Sharia hakuna rahisi.
Kuna resi kwa mwanaume.
Si tulizaliwa kugrind, eh.
Bana jo.
Mwanaume akizaliwa anazaliwa tu akiumia, unacheki.
So wewe Morio bana jo. Usidai ku give up sasa hii. Labda God amekupangia mbele, uko future yako iko bie. So wewe sasa hivi usikate moyo msee. Juu si wewe peke yako ndio uko na hizo shida.
Pia kuna msee kaa yeye ako na shida mingi sana hata kushinda hizo.
Bana jo.
Heri hata zako.
Okay, najua pia tulikuwa hapo kwa financial build, si ndio? Self build financially. Okay, unajua mimi naweza kuwa na do lakini vile naitumia, vile naiconsume.
Haya. Hiyo hapo pia na
So okay, naweza ji self build aje? Okay, obvious niko na do, niko na resource yenyewe.
Ah, bro, hadi nimerelate na hii.
Lakini
Kuna boys wangu fulani.
gani?
Niliendanga kwake jo. Sasa akaamua kuspin lunch. Sasa kidogo hivi jo.
Ni mbaya.
Chari alikuwa kupika lunch.
Kuspin nini? Oh.
Akaamua kupika lunch. Chari alikuwa na manyanya hapo hivyo zimejaa. Chari anapikia nyanya 4 jo.
Na vile sasa imepanda bei.
Na mimi sasa yenyewe imepanda. Naambia msee na jioni utapikia nini?
Okay, wewe unajua hata pia nyanya mingi si poa. Nyanya mingi iko na acid jo. Acid, wasee wako na ulcers ndio wanaweza elewa vitu.
Bro, nakwambia msee amepikia nyanya yote fu.
4.
Hataki kujua kesho yake.
Na sukuma 20.
Sukuma ya kinde bana, sukuma ya 10, nyanya 4.
Nyanya 4. Msee.
Anapikia kitunguu mbili. Mimi nashangaa na huyu jamaa.
Sukuma ya 10 bob bana.
Alafu ananunua hiyo roiko ya 10,
Kwani
Kwani tomato anamwaga ndani ama ni?
anaziweka zote mbili. Mimi nashangaa chakula, hata chakula msee sikumaliza.
okay, unaona ase ndo like okay, wako nayo lakini wanaharibu juu iko.
Ni mbaya. Oji kesho.
Waoni kesho, wanaona tu kwa mapua yao leo, unacheki.
Hiyo si poa hiyo. Hiyo ni ujinga hiyo umejiwekea.
Hiyo si poa.
Unapata msee amenunua maziwa paketi 2.
Bana jo.
Amepikia hiyo hivyo yote hajui kesho.
Atataka chai mzito, chai tikni.
Na ako peke yake kombe moja.
Wanasemanga tikni.
Yeah.
Bana jo, hii stuff bana ileti man.
Kwanza ka like
Jua kesho. Leo bana iko, kesho itakuwa aje? Hujui vile kesho itakuwa. Sasa leo ukikamaliza, kesho utainama.
Alafu unajua wanasemanga ukitaka kujibuild manze ki financially. Sasa hivi kwanza unafaa sasa hivi unajisave sasa hii, eh? Unajinyima sasa hii.
by the come to think of it.
Ndio invest, tunacheki. Usikue tu ule msee tu unatumia umpata mshahara. Ushaingia nini? Hizi riba za tei venye ule jamaa wetu alisemanga. Ushaingia riba za tei, umepata mshahara, badala ujibuild kwanza, sinanga nguo kwanza. Unaenda unanunua hata kwa nguo msee.
Again, come to think of it, sahii hatuna expenses mingi. Sasa tungekuwa na ile mpaka tuko na watu hii shule.
Hapo ningekuwa dead kidogo.
Unaona msee, unapata tuseme nini ya 13K. Unamaliza aje tu hiyo do yote? Tuseme nyumba yako ni ya kitu kaa 3 ama 45. Unabaki na do ingine yote bado unabaki na kitu kaa 9K shopping bado, lakini unaimaliza under one week, hiyo wiki ya kwanza na ya pili vile umelipwa.
13K ni mingi. Alafu una nini tu hivi?
Bana, hiyo si self built. Hiyo ni self destruction.
Na hata kama wanasemanga tumia pesa ikuzoee.
Inafaa ukuwe na ambition jo.
Ai.
Mimi naonanga hiyo slogan iko ya kila mtu.
Hiyo ni mabosi.
Kuna ule mtu atatumia imwest.
Walai unatumia pesa ina hadi inapate na kuharibu sasa vibaya sana.
Inakuharibu.
Sasa inakuwa kwa ule boss unaingia tei.
Na that's why msee, hadi ukiangalia sana hapo kwa music industry, utapata kuna wale wasanii walikuwa nini, walienda wakapata fame nini, wakaanza kuongeza kichele. Na that's why wakarudi hawaku invest, hawakutumia
Chini.
Unajua pia fame inakuja mara mbili.
opportunity yao vizuri.
Unajua fame inaweza ku self build, inaweza ku self destroy. Unaona? So ina depend na wewe pia na mentality yako na kiwewe tu. Usijidestroy, usijaribu.
Lakini unajua msee hujisahau, msee hufika hapo hivyo mbele. Msee akianza alikuwa na goal, alikuwa na motive, anataka kufika pale.
So anapotea hivi.
Lakini ikifika kwa njia anapotea.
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 Anapotea. Yeye hata hakujua, yeye alijipata tu. Na msee ajuangi. Hata pia mimi nikiwa na ego sometimes, sijuangi niko na ego. Nyinyi mtanotice, tunacheki.
Wewe unaona uko tu bie.
Naona tu mimi niko bie. Mtu hawezi jiona. Nyinyi ndo mnaniona.
Sina tunakuona.
Pia nyinyi msinifiche, mnaniambia wewe kijana uko na kiburi siku hizi.
Sasa shida ukiambiwa, unajua kuna wale ukiambiwa unabonda, unaona?
Sasa unajua ukiambiwa sasa unabonda. Unaona like sasa wananiingilia.
Asi sasa surely.
Sasa mbona nataka mniharibu na mimi nataka hiyo pia mnanibuild. Unajua pia mambo wanakubuild.
Unajua kuna wale mamorio, sio ndo bosi, asi hatuwezi kuambia.
Hatuwezi kupanga kwa pesa yako.
Kwa pesa yako ndio unatusaidia si wote. Awe do you, you do you, unacheki.
Wewe.
Sasa mnaweza kubali tu niende tu pahali pabaya tu.
Si ndio?
Sasa tukikwambia ile tukikwambia, unajua unaanza kutuambia, si ndio ni zangu, sasa tutafanya aje?
Juu. Kwani nani ameleta hizi ganji?
Nani ameleta hizi nyeu?
Hivyo iko bie. Juu first time sikusikia, hiyo inaeleweka. Wacha kwanza ni learn, maisha inichape ndo nijue. Juu vile ndakumbuka niseme, yenyewe huyu jamaa aliniambia, huyu aliniambia nilifanya hivi.
Kumbuka pia kila mtu ana learn kaa wewe. Unajua hivyo.
Experience.
Hata kaa kuna experience, bado tu yatakaza kichwa. Unaona? Hatufanani.
Bana watu wafanane huku nje, watu ni tofauti. Unaona vile wewe utalearn, si vile mimi nitalearn.
Una learn aje?
Kuna wenye hawezi learn.
Sasa kuna wenyewe.
Wewe ulanaje?
Unaona kama vile sikia.
Unajua kuna msee huku nje anataka kujua wewe ulanaje.
Sikia, unaona shule.
So unaona mimi kwanza kitu ya kwanza, mimi nikijua niko na deal ya do. Hii do lazima nikuwe na plans, unaona? Hii pesa nishapanga nikishika hii do. Kitu ya kwanza nataka nifanye hii 1 2 3. Umeona? Si ati ni ile design yenyewe ganji imekuja tu kenye inakuja kwa kile ndo ni hiyo, ni hiyo. Hapana. Mimi set up chini plans zangu.
Ai
Mimi niko na swali.
Hiyo design.
ai.
Niko na swali. Ni swali ni umse.
Eh.
Wewe unalearn aje?
Na mimi
Uje wewe umetuambia vile utatumia do yako ukipata. Hujatuambia vile una learn.
like mi ulearn kutumia do ama unamaanishaje buda?
Azim, wewe ulanaje?
Okay, unaona?
Jifunza aje? Wacha niulize swali.
Unaona kuna ule nye ataongojea experience, atasema mpaka inifanyike nda ajifunze.
Yeah.
Kuna ule nye atajifunza kwa wengine. Na kuna ule hataijifunza.
Hata ijifunza.
Wewe ni type gani?
Mi hujifunzia kwa wengine. Kimefanyikia huyu boys huyu akaanguka, ndo sasa mimi kwake najiambianga, ai wacha pia mimi ning'ang'ane hii stuff isinifanyikie. Hiyo design. Mi hulearn hiyo design from experience
Oh.
Ya mwingine.
ya mwingine.
So tumeongelelea hizo ma experience manini nini. Na tukiwind up bana jo, siwezi sahau tukose kuongelelea hii kujibuild up kiroho, unacheki spiritually pia.
Yeah, spiritually.
Na hivi sana sana tunaguzia sana ma millennials, unacheki. Unajua ma millennials kuna ile design kutoka wako wadogo wamefunzwa ile neno, unacheki hadi dressing nini nini. Alafu kuna design sahi pia sahi au madem, si ndio? Madem sometimes wanaona ni heri waende bukla wakose kwenda kanisa, unacheki.
Si madem peke yake.
Hadi machari.
Hadi machari.
Hadi machari. Mimi naweza like hadi mimi pia ni kitu inafanyika.
Kwanza siku hizi kuna slogan nyingine imetokea, sijui niseme ni ya ujinga. Unasikia ati pata pesa ujue Sunday si siku ya kufua.
Bana.
Jo.
Nilianza kama mimi by the way.
So shangaa like hizi ni gani?
Bana juu unashanga hizi ni gani?
Ati sijui pata ganji.
Lakini unajua hakuna kitu bie kama kuheshimu jaja.
So, unaona spiritual like okay, hivi vitu yote inakuwa tu connected. Lakini yeka Mungu fao, unacheki.
God for siku zote.
God fao
Unaona religiously, okay, sawa, si lazima tuende church. Juu hata pia kuna church zingine ukienda wanakusoma weka youth.
We youth man msana kamwizi.
Mse anavaanga aje, mse ako na si ako hivyo, unaona.
Lakini mimi naona tuende tu church.
Okay, lakini oh, uko sure aje church inakusaidia?
Tuende church jo.
Unajua kuna watu wengine ni kujengi kufurahisha msee ama kuenda kuona msee ama ni leisure tu.
Wajua unaweza enda church na ikujengi pia. Like uko tu pale kwa ile exposure ya pastor aone, watu waonenge tu like na kujanga church.
Wewe unajua tu Sunday lazima niende church. Unajua ukienda church lazima ukuwe na grow spiritually pia.
Azimi
Spiritual.
Una learn kitu.
mimi nataka tu tukue tu genuinely na God. Tukienda huko church
Unajua pia Mungu si show, Mungu ni wewe kiroho.
Unakuwa genuinely aje.
Shika tu hivyo, eh.
spiritually.
Like ati umeenda kanisa ati sijui unaanza kuomba watu wakuone like
Unajua hadi wachawi, wewe unajua hadi wachawi wanaenda kanisa.
Huko ndo ujificha.
mimi kwanza ke nilisikia tu wachawi wao hujua Bible verse.
Wachawi huenda kanisa.
Na kwanza ati wewe unaona ndo maana nasikianga.
Mwizi huenda kanisa, unajua hivyo?
Kila msee huenda church.
Wacha hiyo jua nini?
Wajua Bible verse bana jo.
Mbaya, mimi sijaisikia.
Hujaisikia like ukiomba kulingana na mimi.
Unajua buda.
Mi sijui kama ni kila msee but nini yangu. Ukienda ukiomba like unajua kuna verses zingine Satan yeye hujua. Unacheki?
Yeah.
So lazima umememorize verse zingine.
Memory?
Umememorize verse zingine kwa kichwa zenye utaomba hadi Satan udefeat huyo Satan. Juu huwezi anza kuomba useme ati go John 3:16 buda.
Na mkono yangu imesweat bana juu. Pia mimi nafaa nifanye zoezi sasa sasa.
Unakuwa mbaya.
Ati John 3:16. Unaona? Hata sasa hiyo unaomba na kukemea kama John 3:16. Hiyo ni gani buda?
Hizo ni mbaya.
Okay, unaona pia
Hizo ni story.
unaona vile wewe una relate na Mungu, si vile mimi na relate na Mungu. Ni Mungu wako. Mungu ni wetu lakini Mungu wako. Okay, vile utaomba.
As an individual ya.
As individual, unacheki.
Na Mungu si kama watakula githeri.
Lakini maguys manzee, wacha hii story jo, tutaongelea hiyo next episode inakaa na tutakaa ubaya eh.
Exactly. Mungu si binadamu. Hauko sure. Uko sure.
Ai, lazima tutaguzia bana jo, ama aje.
Okay, acha mimi ni cut story short na tusiwa confuse mafans wetu.
We'll talk about this nini in another episode.
Yeah.
So tukikafunga tunabaki one manze. Kumbuka self build ni kitu ya maana. Jijenge ndio ujenge community yako. Peace out kama mkojo.
Sasa ni Ganza hapa hivi jo. Mjibuild manze. Nini mentally pia hapo hivyo, healthy hapo hivyo kwa health, spiritually pia jo, na pia mwili jo, na hapo pia kwa hygiene na hapo hivyo sana sana.
Physically, spiritually.
Na nimekuwa hapo hivi na Ganza manze, na tuna peace out manze.
Ni boy wenyu hapa Domain. Show imekuwa lit bana jo, nimelearn some many things hapa about kuwa health physically, spiritually, mentally. Zote zote nimelearn.
Na hygiene.
Na pia hygiene karibu nisahau. So I hope pia wewe umelearn pale. Thank you for taking your time for listening to us. Nimekuwa wenyu Domain, tuna peace out your design.
Kama kina nani?
Kama Ghetto Dreams.
Ghetto Dream.
Dream.